Utumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.
Watumishi wenzangu, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, nilikuwa namtania naibu katibu mkuu hapa kwamba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi leo na msend off rasmi. Na msend off rasmi leo, anaondoka kutoka kwenye jumuiya hii aliyokuwa ameizoea miaka mingi, anakwenda kwenye jumuiya nyingine ndani ya utumishi wa umma. Kwa hiyo kwa niaba yenu ili niweze kuofficiate vizuri hii send off hii, tukaona ni vema leo wakati na muda kama huu ili tuweze kuagana naye kwa utaratibu mzuri, angalau ajisikie kwamba anawaacha wapendwa ambao wanakumbuka na kuthamini uwepo wao miongoni mwao. Kwa hiyo ndio dhumuni haswa la hafla hii ya saa hizi. Tunavyofurahia kwamba unakwenda ardhi kutumika, tunasikitika vile vile kwamba unatuacha. Lakini ndiyo maisha yetu ya utumishi ndani ya umma, kwamba utumike hapa, uende pale, kote utoe mchango wako kama Mtanzania. Sisi tunakutakia kila lililo jema na tunaamini kwamba taswira na kazi utakayoenda kuifanya Wizara ya Ardhi itatunyanyua, itasema huyu ni miongoni mwa watu waliokulia ndani ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma. Sisi tukutakie mafanikio mema, baraka tele za Mwenyezi Mungu, akulinde, akubariki, ukaitumie nafasi yako vizuri pale Wizara ya Ardhi ili utukufu na sifa tumrejeshee yeye aliyetuweka hapa duniani. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache ya send off, tunakuomba nawe japo utuambie maneno machache ya faraja kwamba huko uliko hatujakutupa, ungali pamoja nasi, utuase angalau tukusikie ili tuandike katika historia kwamba tuliagana na mwenzetu ameenda kulitumikia taifa sehemu nyingine.
Niliingia utumishi tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1995. Kuna wengine hapa nadhani hata shule walikuwa hawajaanza. Kwa hiyo nimekaa miaka 23 na miezi miwili. Sio muda mfupi. Kwa hiyo mimi naamini tumeishi vizuri kwa miaka yote hii, watumishi na viongozi. Sina hakika kama kuna dawa ya kuishi utumishi. Hakuna dawa yoyote ya kuishi utumishi. Usitafute waganga wala usitafute mchawi. Dawa ya kuishi hapa ni mambo mawili. La kwanza kabisa kabisa ni uadilifu. Uwe mwadilifu. La pili, uwe na bidii ya kazi. Na la tatu, usiwe na roho mbaya. Kazi yetu kubwa sisi ni usimamizi wa rasilimali watu. Sasa Usimamizi wa rasilimali watu, hivi sisi ni developers, ni waendelezaji wa rasilimali watu wote kwa ujumla wetu, kuendeleza rasilimali watu. Lakini unaendeleza watu ambao wako radhi kuendelea. Sasa naomba na ninyi muwe radhi kuendelea na kuendelezwa. Sasa kabla hujaendeleza mwenzako, lazima wewe mwenyewe uwe umeendelea. Huwezi kumsimamia mtu kama hujui unasimamia kitu gani. Narudi pale pale kwamba ni lazima kuwa na uadilifu, lazima kutenda kazi vizuri. Sasa kazi utaifanya tu kama una mastery ya kazi yake. Na msiwe na mawazo ya vyeo. Cheo yawe ni matokeo ya kufanya kazi. Watanzania mna kasumba, mmesomea vyeo jamani, hamkusomea kazi. Na ile kwa kweli lazima niliseme, katibu mkuu, inanisikitisha sana. Watu mnapenda vyeo. Inawezekana hata humu ndani mpo. Mtu na masters unalia njaa. Una masters ya veterinary science unalia njaa wakati ng'ombe zinakufa. Fuga hata sungura basi. Sasa unataka yani daktari wa mifugo, bwana mifugo, na anataka funge tai kama mimi. Haiwezekani. Na ndio maana serikali inapiga kelele, jamaa tujenge viwanda, lakini wajenzi wa viwanda wako wapi? Watu wamesomea vyeo, hawakusomea kazi. Engineer hawezi kufunga spana. Let's be honest, tuseme ukweli. Sasa ningetamani hiyo hali ibadilike. Hii kazi ya utumishi mimi nimeanza nayo muda mrefu sana. Nikiwa afisa utumishi sikuwahi kuombwa cheo na mtu. Sikuwahi kuombwa malimbikizo na mtu, na hatukuwa na kompyuta by then. Jamani, tubadilike. Tubadilike. Na ninyi wote ni viongozi wenzangu, tubadilike. Yaani kazi ya kiongozi ni kubadilisha watu, mitizamo ya watu. Watu wafanye kazi. Wale ambao tumefanya kazi nao nimewaambia kila siku kwamba hakuna muujiza, hakuna hela ya mkato. Ukifanya kazi hela itakuja tu. Fanya kazi jamani. Mzee anaposema hapa kazi, sio kwamba ni hapa kazi tunazunguka zunguka tu. Kazi yenye matokeo, kazi yenye tija jamani.